Wamefariki kwenye ajali mbili tofauti katika eneo la Lari na Mai Mahiu. Kwenye ajali ya kwanza, watu wengine sita wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Kijabe na Tigoni baada ya gari walimokuwa kuhusika kwenye ajali hiyo katika barabara kuu ya Nairobi- Nakuru mapema hii leo. Ajali hiyo ilihusisha kumradhi lori, matatu na bodaboda. Miongoni mwa wanaoendelea kutibiwa ni mtoto mdogo, kulingana na dereva wa lori aliyenusurika kifo, wakielezea kilichojiri huku wakazi wakitaka kuondolewa kwa steni ya abiria iliyo sehemu hiyo. Aidha, madereva wametakiwa kuwa waangalifu kutokana na hali mbaya ya anga. Kwingineko, watu wengine wawili wameripotiwa kufariki papo hapo kwenye barabara ya Nairobi- Mai Mahiu baada ya lori kugonga mhudumu wa bodaboda na mteja wake.
Imeitisha laini ya kuovertake. Wakati ilikuwa inaitisha hiyo laini ya kuovertake, mbele yangu kuna hiyo Nissan tulikuwa tukipitana yenye ilikuwa inatoka upande wa Nairobi upande wa chini. Sasa vile lori imejaribu kuovertake ikawa haiwezi maliza kuovertake kabla wakutana na hii Nissan. Then sasa ndio ikafika wakati narudi irudi upande wa ishike laini yake, ikakuta imeniguza upande wa nyuma, upande wa dereva. Then ikaguza hiyo Nissan ilikuwa ikipanda upande wa mbele, upande wa dereva. So ikawa hiyo ya kupanda na hiyo lori na hiyo ya kupanda zimeguzana kichwa kwa kichwa.
Sikuwa tunaomba tu serikali ituangalilie hii kijiji yetu ya Nyambari hapa Njera ya Gitithia, watuondolee hii stage ya Njera ya Gitithia ipelekwe pale juu, sababu pahali saa iko maajali huwa zinatokelezea karibu kila siku. Kama leo hii gari imeua watu na juzi na siku ingine, hata saa hii kuna ingine tena, kuna Nissan nyingine imetokea tu kwa stage imegongwa na lori saa hii. So tunaomba serikali na watu wa Kenya hata tafadhali watuondolee hii stage ya Njera ya Gitithia hapa, iko karibu, iko between Limuru and Lari.
Naam, ni jukumu letu sote kuwa waangalifu barabarani.